Maisha yangu, na ninashukuru sana tena kwa zaidi kwa sababu ya kibali cha kunena neno la Bwana mahali hapa, wosia wa Bwana, maana silichukulii jambo la kawaida, bali ninajua ni kwa neema na ni kwa kibali cha Bwana kikuu sana. Asante meza ya wachungaji kupitia kwa mchungaji Bishop Pastor Ruben kwa kunipatia nafasi hii. Wacha nikashukuru kwa sababu ya hiyo. Tuamini atatushukuru. Asante Mungu wetu kwa sababu ya neema yako na kibali chako Bwana. Ee Bwana, umetujalia siku ya ajabu ambayo imejawa na neema yako. Mungu wetu uko hapa pamoja nasi kwa sababu ya kuumega mkate wako Bwana Mungu wa mbinguni, ambao mkate huu umetujalia ndio uzima wa milele Bwana Mungu wa mbinguni. Asante Baba kwa uwepo wako katikati yetu Bwana Mungu wa mbinguni. Uliyesema Jehova Bwana, tukikusanyika ni kwa ajili yako, utakuwa pamoja na sisi na ndani yetu utaingia. Tumefungua mioyo yetu na nafsi zetu Bwana Mungu wa mbinguni, na zaidi ya yote Bwana Mungu wa mbinguni, niko mbele zako Bwana na nimekubali kutumika nikiwa chombo chako. Naomba Baba neema yako Bwana ikanishukie. Naomba kibali kikashuke Bwana Mungu wa mbinguni. Fungua masikio ya ndugu zangu, dada zangu ya kirohoni Bwana Mungu wa mbinguni, ili tukapokee pamoja Bwana Mungu wa mbinguni vizuizi vyote Bwana Mungu wa mbinguni vinavyotokana na adui asiyetaka kuona mafanikio ya Wakristo Bwana Mungu wa mbinguni, tunamuondoa. Tunaondoa hukumu zote Bwana zilizoandaliwa kinyume chetu Bwana Mungu wa mbinguni. Silaha yote iliyoandaliwa Bwana tunaing'oa na tunaangusha kila madhabahu yote yaliyokuwa Bwana yametumwa ili kuweza kuzuilia mafanikio ya neno lako siku ya leo. Karibu Bwana Mungu wa mbinguni, wewe ndiwe neno. Ingia Bwana Mungu wa mbinguni, tukakunene mahali hapa Bwana, ili Bwana tunapotoka mahali hapa usikubali Bwana tukatoke jinsi tulivyoingia. Kwa utukufu wa mbingu tunaomba na kushukuru. Amen. Asante sana. Naomba tukapate kwenda pamoja kwa pamoja jinsi Roho wa Mungu atakavyotuwezesha siku hii ya leo. Kwa kuwa kila siku ni siku ya kujifundisha na kufurahia kutoka kwa Bwana, chakula ambacho Mungu anatujalia every day. Na kwa nafasi ya leo, theme of the day is heaven wisdom, seeking the heaven wisdom or accepting the heaven wisdom. Bwana Yesu akapewe sifa. Kwa kitangulizi tu in a verse, let us see the verse in the book of Proverbs chapter 2 verse 6.
Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu.
Amen. Anasema, for the Lord gives wisdom, from his mouth comes knowledge and understanding. From the mouth of the Lord, kutoka kwa kinywa cha Bwana tunapata knowledge ambao ni maarifa ama elimu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kila wakati tunapokusanyika kupitia kwa hekima hii ambaye Mungu anayotujalia. Kwa nini tukaone kuna hekima ambaye Mungu anatujalia? Definitely kama kuna heavenly wisdom, kuna ingine ambayo sio ya mbinguni, si ni kweli? Na ndiposa leo tunaangalia hii ya mbinguni, ijapokuwa when it comes to comparison in a way we may touch the worldly one. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo tukaambiwa kwa hii verse kana kwamba for the Lord gives wisdom. Kwa hivyo tunapoongea habari za kupata hekima ya mbinguni, haiwezi ikatoka pengine, bali inatoka kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu ndiye Mungu wa hekima. Wakati tunapoongelelea hekima ya kutoka mbinguni, tunaongelelea hekima ambayo Mungu atakupea wewe, hekima ambayo Mungu atanipatia mimi, hekima ambayo atatujalia kama taifa la Kenya, hekima anayotujalia kama jamii, hekima ambayo anatujalia Hata tukiwa katika huduma, uchungaji, utumishi, ushirika, the wisdom that we need should come from the Lord. Why should it come from the Lord? Maana from his mouth, kwa kinywa cha Bwana, there comes knowledge, ambayo tumesema ni maarifa ama elimu. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo, if today we really need to have the knowledge that will lead us to the right direction, then lazima tukapate kutamani hekima ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. If today we need understanding, if we really need understanding, then we still require to have the wisdom of the Lord. Ufahamu wetu lazima ukatoke kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. And that is why we are here, to seek the Lord, to seek the kingdom of the Lord, for the rest to be done what? To be fulfilled. Si ndio? Tukapate kutafuta ufalme wa mbingu ili mengine yote tukazidishiwe. Bwana Yesu apewe sifa. It means like that is the beginning of the foundation of the Christianity. The foundation of our relationship with Christ lazima iwe ni kuseek wisdom ya mbingu. Unapotaka kuelewa neno la Bwana, tafuta hekima ya mbingu. Unapotaka kujua jinsi utakavyokaa ukiwa Mkristo siku ya leo, ukiwa umeokoka ndani ya wokovu, lazima utafute hekima ya mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Iwapo unatamani kuelewa jinsi utakavyokaa kwa ndoa ndani ya Kristo, ndoa ambayo iko na amani, inayoongozwa na Bwana, lazima ukatamani kupata hekima ya mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo tunapoangalia siku ya leo, ulimwengu wa leo tunaona kana kwamba most of the people wana confuse ama wanapata kuchanganyisha hekima hii tunayoiongelelea na intelligence, akili. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi unapata kana kwamba watu wanaona kana kwamba for you to be seen as a wisdom, to be a wise man, lazima ukuwe na akili mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Wanasema lazima, like you must be seen as a cunning man. Ujanja, uwerefu, yani ule uwerefu wa mambo. Huyo tukimuita hapa hatatuonyesha ujanja wa kupiga hii kona tukatokee mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kuitisha kutoka mbinguni. People don't want to ask from the heaven because they want to believe this wisdom can only come through experience. Yet, the wisdom of heaven, ama heavenly wisdom, is not given through experience. That's why God can use anyone as a vessel to give his word, to feed his flock. Bwana Yesu apewe sifa. That is just an example. Wakati anasema nitakutumia, wakati Jeremiah, we go back to Jeremiah from the beginning, the calling of Jeremiah. He said he doesn't know how to speak. Si ndio? Sijui jinsi ya kuongea.
Akaambiwa, akanguzwa kinywa chake, akabadilishiwa jinsi uongezi wake ulivyokuwa, ili akapate kupokea kutoka kwa Bwana. The moment God starts releasing in you, wisdom starts oozing from you. Naanza kujiachilia, inaanza kuflow, wengine wanaanza kuogelea katika kile Mungu amekupatia. Bwana Yesu apewe sifa. Unaanza kusikia kweli hiyo ni hekima. Katika masomo yetu tutaona mahali ambapo watu wenye hekima walionekana. Amen. So tukasema kana kwamba the wisdom we are talking about today is a high kind of wisdom. Wisdom ambayo inatokana tu na Mungu wetu. A wisdom that is balanced. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tunaposema wisdom iliyo balanced, tunaongelelea wisdom iliyo na, yani it is imewekwa kwa mistari, iko sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Haiko pande hii, haijaegemea pande hii, haijaegemea pande hii. It is balanced. The heaven wisdom. Bwana Yesu apewe sifa. Again, we are talking of a wisdom that is impartial ama isiyo na upendeleo. Bwana Yesu apewe sifa. Na tena tunaongelelea a pure wisdom ambayo hiyo ni kusema tunasema kana kwamba tunayoiongelelea hapa ni hekima iliyo safi ama takatifu, na tunaweza sema tena ni asili. Bwana Yesu apewe sifa. Because there are other wisdom, there is the other wisdom, but the wisdom we are talking about is the heavenly wisdom, which is godly, ama ni ya kiungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo nikiwa pale naamini kana kwamba hii hekima ya mbinguni tunaielewa na jinsi tunavyotaka kuipata, maana tunapoendelea ni vizuri tukapate kutoka na kitu siku ya leo. Let us see the book of James 3:17.
Maandiko yanasema, lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. These are the characters of heavenly wisdom. Now for us to see that this is wisdom that we want to talk about, lazima tukapate kuelewa kwa nini tunaongelelea heavenly wisdom. Hebu soma from 13.
Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu?
Nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Who is wise and understanding among you?
Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima.
Amen. That person who is understanding among us, a person who is wise in a midst of a kikundi cha waombezi, katikati ka kikundi cha manabii, katikati ya waimbaji, kwa wamama, kwa wababa, kwa familia, huyu mtu aliye na hekima lazima akapate kuonyesha kazi hii. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima kitu hiki kikaonekane kwake kupitia kwa hiyo ambayo tumesomewa inaitwa meekness of wisdom. Si ndio? Verse 14
Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na
kidogo. Kuna term hapo nataka to mark. Because we always say every word in the Bible has a reason to be there. Amen? There is word lakini. Kwa kizungu inasema but. Verse 14 ndio imeanzia. But see it.
Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu.
Pole pole tu. Tukiwa na nini?
Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu.
Wapi? Katika mioyo yetu, in our hearts.
Msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli.
Verse Verse 15.
Hekima hiyo sio ile ishukayo juu kutoka juu,
Because that wisdom is not the wisdom that comes from, hello, from above.
bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na Shetani.
Hallelujah. Now tumepata kujua kana kwamba kuna hekima ya dunia na ya shetani, yaani ambayo ni ya dunia hii na anayeiongoza ni ya nani? Ni adui. Si ni kweli? Na hiyo ndio itakujaza hasira ndani ya moyo wako. Hiyo ndio itakufanya moyo wako uwe umebeba. So mara nyingi wakati unapofanyiwa deliverance and you find out that your heart is carrying, is heavy, someone is in your heart and he does not want to leave that heart because he did not walk in the heart. What happened? Oga, my brother Francis, you know this English is because of you. Otherwise, Kikamba kwa wingi. Do you get words za Kikamba? Now, when the heart is carrying someone, oh, it is already contaminated. Should we use the term contaminated? It is not contaminated then. Najua, it is full. It has something in it. And the thing which is there. By the way, we can still, let us see. Let us see. Tuchukue tuseme, tuchukue chupa mbili kwa mfano. Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka kuchukua mfano wa wisdom itokayo mbinguni na wisdom ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Huu ni mfano tu. Chukua chupa moja ya 100 ml na chupa ingine ya 100 ml. Weka one this side and the other one this side. Amen. The one on my left side, tuweke full of distilled water, 100 ml of distilled water. Okay? And the other one here on my right side, let us put 10 ml of a poison. Bwana Yesu apewe sifa. Then I tell you, you have to take one and consume. Which one will you go for? Tuko na chupa mbili, moja iko hapa iko na maji yale ambayo ni ya distilled, ile tumenunua pale yenye tayari iko tayari unaweza kunywa, na hii ingine imewekwa sumu na umeambiwa chukua. Utachukua gani? You go for the distilled water. It is ni mingi lakini iko sawa. Amen. Our hearts are like that. When we allow Christ in our hearts, akiingia anaingia kwa wingi, anajaa. Bwana Yesu apewe sifa. The wisdom of heaven, the heaven wisdom ikienda in you, inaingia kwa wingi na inazidi na inapata yani kukufanya unasikia kweli una kitu kinachokuridhisha ndani ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. And that's why tulikuwa tunasema that bottle yenye tumeijaza na maji distilled, it is not contaminated. Because the water which is there, it is not contaminated. Haijaharibika. Si ndio? Lakini hii ingine ambayo tumeiweka sumu, kuna kitu kimechafua chupa hii. Na hata kwa sasa tukatoa hii chupa na tutoe sumu tumwage na tuwekelee hapa, hakuna mtu atachukua distilled water aweke hapo akunywe. Kweli ama si kweli? Because something has already, so lazima iemptiwe na tena ifanyiwe nini? Ioshwe. Si ndio? Ili iweze kukua imekubalika kwa ajili ya kufanya nini? Ya kutumika tena. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo sasa tunarudishwa kwa mstari huu wa 14 na wa 15 ambao tunaambiwa this wisdom does not descend from above, but is earthly, sensual, demonic. For where envy and self-seeking exist, confusion and every evil thing are there. So that's why we are looking for Heavenly wisdom to avoid confusion. Unapopokea Roho wa Bwana, kuna kitu kitakuondokea. Hautakuwa na confusion because you know where you belong. Bwana Yesu apewe sifa. Hautakuwa unaweza ona kitu ukasema no. You know what to do at the right time because you are not confused. And again, tumesema ikikudominate and it is pure, peaceable, gentle, willing, itakufanyia mambo mengi sana. Let us not exhaust that because we are coming there very soon. And kidogo tukiwa tukiangalia hii neno, nataka niwarudishe tena pale in the book of 1 Corinthians chapter 1. 1 Corinthians chapter 1. Hebu tuangalie verse 1 to 5.
Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu, na Sosthene ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote walioliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen, amen. Acha tuangalie chapter 2.
Okay.
Chapter 2 the same.
Okay, kuanzia moja nasema, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kuwashawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
Amen. Verse 4.
Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu.
Amen. Anasema kana kwamba wakati huyu ni Paulo amewaendea Wakorintho. Bwana Yesu apewe sifa. Anapowafikia kwanza, kitu cha kwanza anataka kuwaambia ni kana kwamba sitaki tu kujua tu, because he had already heard about them. True or false? He had the report kuhusu Wakorintho, si ndio? Na jinsi walivyokuwa wakiishi. Na kwa sababu alikuwa anajua mambo haya, akawaambia, when I come to you, did not come with excellence of speech or of wisdom, declaring to you the testimony of God. For I determined not to know anything among you except Jesus Christ and his or him crucified. Because one, if Paul went to those people akitamani kujua kuhusu wao, and already they had their own wrangles, they could drag him to the wrangles. Bwana Yesu apewe sifa. Na angeanza kuhitajika kutumia hekima ya dunia ambayo ingekuwa, if we call it a balance, inaitangwa nini ile kipimo ya kupima hivi, mizani, ikiekewa hapa the hekima ya duniani na iekewe the biasness hapa, biasness ingeinua nini? Ingeinua mizani ya hekima ya dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Ingewekewa tena something like hatred hapa, inge tena mizani ingechukua hatred ikuwe ni mzito kuliko hekima ya dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Ingewekewa self-seeking, kujiinua, kusema ni mimi ninayefaa, nikiwa siyuko hapo it cannot work. Bwana Yesu apewe sifa. Mizani ya hekima ya dunia ingeweza bado kuinuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ingewekewa selfishness, kusema mimi ninajua huyu na simjui huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Nepotism, Corruption. Hey, Bwana Yesu asifiwe. All those things, they can ruin the wisdom of the world because they belong to the world. Bwana Yesu apewe sifa. But because he came not to know more, ama not kuwajua, si kuwajua zaidi wao, lakini kupata kumjua Yesu Kristo aliyemuita. Bwana Yesu apewe sifa, ambaye amekuja kumuhubiri kwao ili wakapate kutamani kubadilishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakapate kubadilishwa, wakaijue haki kweli iliyo ndani ya hekima ambayo ni ya kweli na ni ya mbingu. Akawa anawaambia mambo ya Jesus and him crucified. Bwana Yesu apewe sifa. That's why we really need this, because now we can see from James tumeenda to Peter, na yeye anaelezea mambo haya ya hekima. Tena kabla hatujaenda kwa hekima sana, nataka niwapelekee hekima akifanywa kuwa mwanadamu in the book of Proverbs chapter 9 from verse 1.
Proverbs 9.
Anzia 1 mpaka 6 I think. Yes.
Hekima umeijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba, amechinja nyama zake, umechanganya divai yake, ameiandalia meza yake pia. Amewatuma wajakazi wake, analia mahali pa mjini palipoinuka sana. Kila aliye mjinga na aingie humu. Tena amwambia mtu aliyepungukiwa na akili, njoo ule mkate wangu, ukanywe divai niliyoichanganya. Enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi tunapoangalia hekima hapa in the book of Proverbs chapter 9, hekima anafananishwa na mwanadamu tena mama. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaambiwa kana kwamba hekima amejenga nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Nyumba hii ameijenga na anasemekana amefanya nini? She has hewn out her 7 pillars. Kana kwamba hii nyumba imekamilika, maana tunaelewa kana kwamba 7 ni ukamilisho, ni namba ya ukamilisho. Bwana Yesu apewe sifa. Anazidi na kusema nini? She has slaughtered her meat, so she is generous. Kwa kusoma hii neno unaona kana kwamba the moment you allow the spirit of the Lord, the wisdom of heaven to enter you, you become generous. Bwana Yesu apewe sifa. You are not forced to do what you can do to your brother. Bwana Yesu apewe sifa. You are not forced to carry the cross. Hallelujah. Hallelujah. Tunaenda pamoja. Neno hili linatuambia kana kwamba hekima alipoweza kumaliza kujenga nyumba yake, aliweza kuchinja. Bwana Yesu apewe sifa. Alipoweza kuchinja, tunaambiwa aliweza kumix her wine. Alafu akaweza kufurnish her table. Kwa hivyo hekima, ukiwa na hekima unaelewa kana kwamba unaweza ukapanga mambo ikawa sawa. The moment the hekima ya kutoka juu imekushukia, mambo mazuri yanafanyika ndani yako, si ndio? Halafu akatumana, niitie watu, niitie watu, watu waliopungukiwa. Hawa watu waite. Siku ya leo hekima is calling. The heavenly wisdom is calling us. Njooni, the table is ready. Wamechinja. Lakini something is stopping you from going to where you are supposed to be. Bwana Yesu apewe sifa. When the wisdom is calling, what is your answer? The answer is in the book of Luke chapter 14. I think from verse 16. Let us see what is the answer.
16 inasema, akamwambia mtu mmoja aliyefanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, Njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha wekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe.
Kidogo tu. I want us to see this. Anasema, so his disciples went out. Can we start from above kidogo? Verse 15 inasema
Basi aliposikia hayo, mojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye alimwambia, heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu.
Heri yule atakayefanya nini? Kula mkate katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Heri yule atakayeweza kukaribia meza ya nani? Ya wisdom ama ya hekima. Si ni kweli? Lakini sasa badala ya watu kukaribia kwa meza ya hekima, endelea hapo tu.
Nasema verse 16, akamwambia mtu mmoja alifanya karamu kubwa.
Sasa hii ni parable. Is Jesus teaching?
Rudia, akamwambia mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula, akawaambia wale waliokuwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja.
Amen. Kidogo tu. Anasema, now as they sat and ate, Jesus said, assuredly I say to you, one of you who eat, no, nimepotea tena na mimi, nipatie tu hiyo yako. Tuende, endelea tu, niichukue.
Okay, verse 19 maandiko yanasema, mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo uliyoagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani ya nyumba ipate kujaa. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeionja karamu yangu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hii verse 18 inatuambia, but they all with one accord began to give excuses. When the wisdom is calling, when the heaven wisdom is calling, siku ya leo hekima ya mbingu inapoita, mwanadamu amejawa na visababu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeona kana kwamba neno la Mungu linatuambia kuna yule aliyesema kana kwamba yeye alinunua shamba, anapaswa kwenda kuiangalia. Si ni kweli? Mwingine hapa anatuambia alinunua njozi ya ng'ombe, anaenda kuwajaribu. Huyo lazima akuwe ni wa huko kwetu huko kwenye tunalima na ng'ombe. Maana si anasema vizuri sana anaenda kulima. Mwingine anasema nimeoa, siwezi acha mama niende. Bwana Yesu apewe sifa. This is a translation of what we are told. Iwapo unataka kumfuata Yesu, sharti ukafanya nini? Ukajikane. Nilikuwa nasoma ikisema ukakane mpaka watu wenu, ukakane mpaka wazazi, ukane mpaka your own spouse, na wewe mwenyewe sasa ujikane. Bwana Yesu apewe sifa. For you to get the ability, ama wewe uweze kutoboa kuweza kumfuata Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa, because he is the wisdom from above. Yeye ndio tumeambiwa ukipungukiwa ufanye nini? Uitishe.
Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ukipungukiwa uitishe. This is in the, hebu soma James 1:5.
Maandiko anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mtu akipungukiwa. Anasema mtu akipungukiwa, anasema if any of you lacks wisdom. Hivyo si kawaida kuwa na hekima. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna njia ya kupata wewe ambaye hauna hekima. Bwana Yesu apewe sifa. Naambiwa let him ask of God who gives to all liberally and without reproach. Amen. Wakati tunapoangalia mambo kama haya, the heavenly wisdom has its own characters ambazo ni zile tumezisoma in the book of James 3:17. Hiyo verse inatupatia at least 7 characters of heavenly wisdom. One is pure, ama ni safi, not tinted by sin. Bwana Yesu apewe sifa. It is peaceable, ama ni ya amani. It is seeks unity. So tunapoangalia tukisema inatafuta amani, na tunaambiwa jaribu kwa upande wako uwe na amani na kila mtu, si ndio? Do you really do that? Maana hiyo ni wisdom. Wewe wakati unasema huyu siwezi muangalia na macho yangu mbili, huyu siwezi msalimia. Tumesikia hizo habari kanisani, kana kwamba kuna watu hawezi salimiana na hata ukiona mtu unakata kona hii unapitia mlango hii. It is unfortunate tuko na milango mbili. Ukionea huyo ako hapo unapitia kwa mlango hii, ukimwonea ako hivi unapitia kwa mlango hile. Bwana Yesu apewe sifa. It is not fair because now you are not practicing the heaven wisdom that we are told here. Bwana Yesu apewe sifa. Tena tunaambiwa kana kwamba katika hekima ya mbingu it is gentle, firm but kind. Bwana Yesu apewe sifa. Iko na utulivu. Bwana Yesu apewe sifa. Utakuwa mtu wa utulivu. Utakuwa mtu wa najua wakati unatulia ndio utaweza kusikiza for you to answer. I don't know where I read that verse, but I know God knows where it is. They say ni upumbavu kujibu. It is foolishness to answer before you listen. It is there. Yes. So wakati umekubali hekima ya kutoka mbinguni, wapendwa, you accept utulivu ufundishike. Bwana Yesu apewe sifa. Utakubali kulelewa, ugrow as a servant of God before you leave. You see, before a team goes for competition. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua tusipoleta hii kitu hapa mahali tuko itakuwa bado iko huko tu kwenye iliandikiwa. Before a team goes for competition, kama ni ya wanahitaji wakimbiaji, hao watu lazima kwanza wafanyiwe kwanza wafundishwe, si ndio? Practice ifanyike, si ndio? After practice, now they will do a test for selection, si ndio? Now baada ya kuwachagua kutakuwa na kufanya nini? Kuwa flag. Mahali ambapo wanainuliwa nini? Wanawefiwa nini? Bendera, wamepewa nafasi mpaka na the president of the country, wakafanya nini? Waende huko kwenye wanaendanga kukimbia. Sema German ama kule kwingine. Bwana Yesu apewe sifa. If it's a football team, it cannot be allowed to go for competition unless it is trained and thorough trained. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini what happens to us as Christians? When we come, Umefundishwa kidogo, umejua na wewe umesoma Biblia kidogo, umejua. You want to walk out and start your own ministry. You are not ready, you are halfly baked. Then hali inakuwa si hali. Bwana Yesu apewe sifa. That's why we are told here kuwa lazima ukiwa na wisdom, maana lazima uwe na wisdom ya kutoka mbinguni ili ukapate kutulia, kuwa na gentle, kuwa firm but kind. Ukuwe na wewe si mtu wa kupinduliwa pinduliwa hivi, but still you have a kind heart. Usikuwe nayo ukiamua ni kupita kwa mti, hata ukiona hiyo mti ukifunja utaacha watu 10 chini, bado unataka tu kufunja uache watu 10. Tulia. Tulia, come back. Let us find another solution. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, another thing, it is reasonable. That is, it is open for correction. Bwana Yesu apewe sifa. The moment you acquire the heavenly wisdom, hata kwa ndoa yako, hata kwa mzazi bwana katika ndoa, sana sana men. Let me use men because I am one of them. Bwana Yesu apewe sifa. I will accept to listen and be corrected by my wife. Bwana Yesu apewe sifa. I will not say, pa, hapa ni kwangu. Na masharti yangu lazima ifuatwe. Kwa kwetu kuna taa mingine inasemanga mwiya wa manager. Sheria ya manager lazima ifanye nini? Ifuatwe. Manager ndio mwenye kusema. When you have the heavenly wisdom, you will not have the manager part in you, because hiyo ni kumaanisha, unajua in a company directly translation, wakati mko kwa kampuni, manager akiongea, wewe unamwambianga, si usema yes sir and you go on, si ndio? Maana ukiongea unaogopa kufutwa. Sasa unasikia mtu anasema sheria za manager lazima zifuatwe. Sasa unajua na sheria na masharti hutumika, na tena unatumia sheria mbaya mbovu, eh? Unakuja tena unakuja na hasira, unaanza kupiga watoto, unaanza kutusi kila mtu. Things are not working in your marriage and you are saying sheria za manager lazima zifuatwe. Ndoa itafunjika and there will be no peace in your family anymore. Amen. That is why we require to adhere to this character of reasonable and open for correction. Then we are, tunasema tena, it is merciful. When you have the heavenly wisdom, then you have the mercy, you are full of compassion. Wewe ni mtu ambaye unaweza ukaingililiana na watu, ukaonyesha roho ya kuweza kumbeba mtu ambaye hali si hali. Bwana Yesu apewe sifa. For us Christians, most of the times tumekuwa watu ambao Mungu atakusaidia, but huyu mtu hana chakula. Ndugu yangu, unajua vizuri sana, you have even 1,000 in you. Give 100 bob for food. Nyanya 2 za mbao, kitunguu ya 10 bob, si ndio? Sukuma 2, huyo mtu umempush with 100 bob. But wewe unasema Mungu atakusaidia and you walk away with your 1,000 bob. Then you go buy chips 2 na kuku half. Bwana Yesu apewe sifa. You have spent almost 700. Ukikula nini? Niite junk. Ukikula chakula yenye imekupendeza, lakini pia you could have spared the kuku, ukakule chips, huyu mwingine apate 100 akapata kufanya kitu. So as Christians, let us adhere to this, to be merciful as a character in the heavenly wisdom. Bwana Yesu apewe sifa. Again, tunaambiwa haina upendeleo. It is impartial. No favorism. Kama ni tunaenda hivi, tamani sana kukua hicho unachokisema ni kile kinachofaa. Usiongee ukiangalia mimi ni chairman wa youth. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima ni favor, huyu ni rafiki yangu, Huyu kuna vile hatuingianangi. No, be there at the center. Sema hii hata tukifanya hii si mzuri. That is being, utakuwa umefanya bila upendeleo. Tena tunaambiwa uaminifu, it is sincere, no hypocrisy. Bwana Yesu apewe sifa. Because we are not practicing the earthly one. We are practicing the heavenly one. Si ndio? Hivyo hekima ya mbingu haina nini? Haina kujifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Iko na uaminifu. Tumesema ni hivi, ni hivi. Ukikuja kesho, tulisema hivyo jana, lakini sisi si kwa sababu wewe unaweza nisikiza, si unisikize tufanye hivi. Mimi nakwambia hapana. Hivyo tulisema, hebu tuende huko tukasemee tena huko wenye tulisemea jana. Because that is where we got the decision. Let us go back there and make the decision again. Bwana Yesu apewe sifa. That is the wisdom, the heavenly wisdom. Bwana Yesu apewe sifa. We can see people who used wisdom in the Bible. Solomon. Najua tumesoma habari za Solomon sana, lakini tusome tu kidogo. It is in the book of 1 Kings 3:16 to 28. Tukikatia mahali ni sawa, lakini kwanza tusome. Najua pastor atasoma haraka.
Ndipo wanawake wawili kahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa. Na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipotazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto yu hai, wangu yu hai na mtoto wako amekufa. Na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, E Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake.
Bwana Yesu apewe sifa. Verse 28 inasema nini?
Na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyohukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu.
That is when the wisdom of the Lord is in you. Bwana Yesu apewe sifa. Neno hili tumeisikia mara nyingi sana. Tumesoma habari za Solomon, na ninajua wengi wetu tunajua jinsi anavyosemekana katika Biblia kupitia mambo ya hekima. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hii kitu ndio ilianzia sasa, ilifanya mpaka kila Muisraeli akashangazwa na vile mfalme alitumia hekima. Na sasa ndio tukarudie kwa zile characters za hekima, mtu aliye na hekima. Imagine waliomkujia wote wawili, neno linasema ni nani? Inawaita nani? Hello? Si tulikuwa tunasoma pamoja? Makahaba. Yeah. Lakini hakuambia nyinyi tokeni hapa. Nyinyi ni watu cunning. Nyinyi ni watu wenye mko hivi na hivi. No. He accepted them. He told them, come. Njooni tusemezane. Anasema nini Mungu? Njoo tufanye nini?
Tusemezane. Eleza mambo yako upate. Haleluya. Hivyo ndivyo walifanya. Walikuja kwa mfalme, wakapata kusemezana na mfalme. Akawaambia, nyinyi wote mnasema hivi, but now let us find the truth. Nipatiwe upanga. Alipojaribu kufanya kile alifanya, ukweli ukajitokeza. Kila mtu mahali pale alitaka kuona. Everybody came to saw ama to see the wisdom of God which was in him. Hallelujah. So today, through whatever you are doing, you should show the wisdom of the Lord if you acquire it from the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo tutakuangalia na vile unavyotenda inakuwa sasa, isipokuwa tumeambiwa you do not do what? Judge. Ukijudge na wewe unafanya nini? Lakini sasa si unajua uamuzi ule unaoufanya. Yeye alifanya uamuzi, hakusema huyu sasa, hakukata. Nataka tu kujua. Na we can see again in the book of John chapter 8 verse 1 to 11. Hii ni Yesu sasa naye.
8 verse.
Yeah? The book of John chapter 8 verse 1 to 11.
Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi wake, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena.
Amen. Kama vile tunavyoambiwa kana kwamba tusihukumiane. Hata Yesu Kristo licha ya kuwa aliletewa mtu ambaye kulingana na sheria za Musa alikuwa ametenda haya yote. Bwana Yesu apewe sifa. Wamemfumania, wamemleta, lakini unapoangalia habari hizi walitamani sana kujua yeye atafanya nini, kwa maana sheria za Musa tayari zilikuwa zimeshawekwa. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo utaletewa kesi, utaletewa jambo, utapata katika situation in your house, in your family, even between your siblings. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati huu unaoletewa mambo haya, wanajaribu kuona huyu Mungu ambaye unawaambia unamwabudu, unamuhubiri, ni Mungu aina gani? Which kind of a decision are you going to make? Because already they know that what they expect from you. Bwana Yesu apewe sifa. What will you do? What will you do? Hallelujah. What will you do when the situation comes to you? When you are told now you are there, give us a word of wisdom. It is said, it is written. Hapa kwetu kama mbaa motia tunafanyanga hivi. Halafu sasa Alex uambiwe hivi ndivyo tuliachiwa na shosho, hivi ndivyo tuliambiwa na babu, na tunajua if we don't do this, this is going to happen. Na umeletewa na unajua kweli sheria hapa iko mikono, yani umewekwa katika mizani. Bwana Yesu apewe sifa. Because now as we said, ukiweka mizani, uweke wisdom ya dunia na uweke mambo mengine, haya mambo ya dunia yataangusha mizani ya dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa wewe ambaye uko na wisdom ya mbingu, Mambo ya dunia yanapowekwa pande hii ingine, wisdom ya mbingu inafaa ishinde. Na ni wewe uko nayo. Hallelujah. What will you do? What are you going to do? That is the question that we should ask ourselves today. Unapoangalia katika, hatutasoma hiyo, andika Nehemiah 5:6-13. Hiyo Nehemiah alikuwa ana address injustice among the wealthy towards the poor. Na hiyo pia inaonyesha wisdom aliyoitumia. Bwana Yesu apewe sifa. Tusiende sana because comes a time ambao sasa kila mtu huwa anaachilia, si ni kweli? Time ikifika, si ni kweli? Mimi naona ni kama time imefika. But for us to develop the wisdom of the Lord, one thing we need to be prayerful. We need to read the scripture and meditate. That one you can read. About the prayer you can read in the book of James 1:5. About the scripture, it's Psalms 119, verse 105. You should seek the counsel and advices from those who are help, watu ambao wanaweza kukusaidia. In the book of Proverbs 15:22, things like that are there. We have practicing fairness daily in the book of Leviticus 19:15. Then there are benefits of heaven wisdom ambao tunaongelelea building trust, bringing peace, as we said. It prevents conflicts even in families and the rest, and it reflects God's character. All that it is there. Hey, to conclude, tusome hii book moja tu tuweze kusimama. 1 Corinthians chapter 1. Soma wewe, andika verse 26 to 31, lakini let us only read verse 31.
Ndiko inasema, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana.
Yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya nani? Let us seek the Lord. Tusimame tukatafute wisdom that is pure, impartial and full of mercy from the Lord, because tumeambiwa tunaweza ipata pia kupitia kwa maombi. Ni kusonga tu mbele za Bwana, kujiachilia mbele za Bwana. Wewe ambaye unahitaji, unasikia kweli moyoni mwako unahitaji hekima ya mbingu, enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, niko hapa kwa utukufu wako Bwana Mungu wa majeshi, na kwa neema yako, kwa kibali chako Bwana Mungu wa mbinguni, na uwezo wako na upitao fahamu ya mwanadamu. Baba, tunakuja kwako kwa neno lako. Umetuambia Baba, asiye na hekima akaitishe kwako Bwana Mungu wa mbinguni, nasi tumekuja kwako, maana siku baada ya nyingine, kila saa na kila wakati Bwana tunapungukiwa kupitia kwa jambo moja ama nyingine, Bwana Mungu wa mbinguni. Lakini sasa tazama, pamoja kwa umoja tumekusanyika siku ya leo na tunaomba Bwana Mungu wa mbinguni, jinsi tumeweza kusikia neno lako kuhusu hekima, achilia hekima Bwana Mungu wa mbinguni ndani yetu Bwana. Tunakuhitaji Bwana kwa nyumba zetu, tunakuhitaji Bwana kwa kazi zetu Bwana wa majeshi, tunakuhitaji Bwana in our daily activities, routines everywhere, Lord my Father, that you may guide us by your wisdom, oh Lord my Father. Release your wisdom to your people, Lord, in the name of Jesus Christ. You sent your word to them, Lord my Father, today, Jehovah. And no, I know, Lord my Father, you are here with us through your Spirit, Lord. Teach us, oh God, my Father. Oh Lord, give us your wisdom. We need it, oh Lord. We require it. Oh God, tunahitaji Bwana Roho wako. Tunahitaji hekima hii Bwana Mungu wa mbinguni, tufundishe. Ulisema Bwana tutafundishwa na Roho Bwana Mungu wa mbinguni. Ulisema Baba tuitishe kutoka kwako, tunaitisha Bwana Mungu wa mbinguni. Tazama dada huyo anaitisha Bwana Mungu wa mbinguni. Tazama ndugu huyu Bwana Mungu wa majeshi anaitisha. Anasema nataka tu hekima hii Bwana Mungu wa mbinguni iliyo safi Bwana Mungu wa mbinguni, the pure one, oh God my Father, from you Lord Jehovah. The kind one, oh God, the gentle one, oh Lord my Father.
In the name of Jesus Christ Almighty God. Oh Lord, tunaitisha Bwana, tunaitisha tu hekima Bwana Mungu wa mbinguni. Achilia Bwana Mungu wa mbinguni, achilia Jehova. Tunaomba tu ukaachilie Jehova, tusije tukatoka Bwana jinsi tulivyoingia katika jina la Yesu Kristo Jehova. Maana wewe ni mwingi wa rehema na neema Bwana Mungu wa mbinguni. Unatuambia uwepo wako Bwana Mungu wa mbinguni unakamilisha vitu vyote. Basi ingia Bwana tukamilishe Jehova. Ingia Bwana tufundishe Jehova, katika jina la Yesu Kristo Jehova. Sante Bwana wa majeshi. Sante Bwana Mungu wetu, kwa maana unastahili. Ewe Bwana, tazama Mungu wa mbinguni, sisi wote Bwana, kila mtu ameinua sauti yake Bwana Mungu wa mbinguni kulingana Bwana Mungu wa mbinguni na neno lako Jehova, ambao umetufundisha kana kwamba yeyote anayepungukiwa na hekima akaitishe kutoka kwako Bwana. Hekima hii Bwana ni hekima inayotokana na mbingu Bwana Mungu wa mbinguni. Hekima hii Baba ndio inatusaidia katika huduma. Hekima hii ndio inatusaidia Bwana katika utumishi wetu Bwana siku baada ya nyingine. Hekima hii Bwana inatuelekeza katika kukaa kwa ndoa zetu Bwana Mungu wa majeshi, kufanya kazi zetu Bwana Mungu wa mbinguni, relating with our clients, oh God my Father, relating with our bosses, oh God my Father. We need and we require your wisdom, oh Lord my Father. For us to be successful in anything, Lord, we require your wisdom, Jehovah. Now, Lord, since we have talked, we have shared and partaken the bread, Lord my Father, concerning now the wisdom, Jehovah, may you release it and fill it in our hearts, oh God, in the name of Jesus. Let us not live empty-handed, oh God, my Father. Baba, tujaze tu Bwana wa majeshi. Achilia Baba Mungu wa mbinguni, achilia. Achilia in the name of Jesus. Tunanyenyekea Bwana, ukaachilie. Kwa jina safi la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, tunaomba na hata tunashukuru. Amen. Barikiweni sana na Bwana.